Ndio maana mshairi wa Kiarabu akaimba akasema, innal ghaniya wa in takallama bil khata qalu asabta wa saddaqu ma qala wa idha al faqiru asaba qalu kulluhum akhta'ta ya hadha wa qulta dalala inna ad-darahima fil majalisi kulliha taksu ar-rijala mahabatan wa jalala fahiya al-lisanu liman arada fasahatan wa hiya as-silahu liman arada qitala. Mshairi wa Kiarabu amesemaga kwa kweli. Eh wallah. Eh wallah. Eti innal ghaniya wa in takallama bil khata qalu asabta wa saddaqu ma qala. Tajiri akizungumza makosa wanasema ulipatia baba, na wote wanasupport aliyosema. Wa idha al-faqiru asaba, maskini sasa choka mbaya kazungumzia point na kapatia, qalu kulluhum akhta'ta ya hadha wa qulta dalala, watamsimamia watu wote umesema makosa makubwa, tena kaa kimya usirudi kuzungumza, upotovu mtupu. Inna darahima fil majalisi kulliha taksu rijala mahabatan wa jalala. Hiyo tabia ya ndururu, pesa huwa zinamvisha mtu kwenye vikao vyote heshima na utukufu. Fahiya lisanu liman arada fasahatan, yani wewe ukitaka kuwa mfasaha, ukitaka kuwa mfasaha usingoje kwenda kusoma ufasaha wala kuhangaika wapi wala kuhifadhi maneno, kuwa na pesa. Wa hiya silahu liman arada qital. Ukitaka kupigana unaenda kunyanyua vyuma, yani vyuma vya nini, jimu ya nini? Ukitaka kupigana si pesa tu, pesa zinasema kila kitu. Hao ndio watu, hao ndio watu ambao ndio ada ya watu, lakini wewe usiwe hivyo. Adatu nas jarat an yaj'alu kulla sayyi'ah lilghaniyi hasana wa kulla hasana lilfaqiri sayyi'a. Ada ya watu imetembea na imejiri, kila libaya la tajiri linakuwa lizuri na kila lizuri la fakiri linakuwa libaya. Ad-dunya idha aqbalat ala ahad khalat alayhi mahasina ghayrihi fa idha a'radat anhu salabathu mahasina nafsihi. Hiyo ndio dunia, tabia yake. Dunia ikimchangamkia mtu huwa ina tabia ya kuvua uzuri wa wengine. Ukiona dunia imechangamka, unaona wengine wote hawafai. Fa idha aradat anhu, na dunia ikikunyang'anya, ikiwa huna dunia huna mali, salabathu mahasina nafsihi, yani unafikiri unajiona kama wewe huna uzuri hata mmoja. Unaona ukiwa huna pesa unajiona kama wewe ndio huna uzuri. Na ndio maana mtu hata awe mbaya aje, akiwa na pesa watu wanaona ni mzuri. Unakutana mtu anaenda kumwoa mwanamke mbovu, mwanamke mbovu kweli, lakini kwa sababu ya pesa yake anaona ni mzuri. Kwa kifupi, watukufu wa Kiislamu, hii ndiyo ada ya wanadamu, lakini tusiwi hivyo. Na ndio maana Allah akamkataza mtume wake kwenye Qur'an, kwenye sura Taha, hata ukifungua kwenye sura tu Al-Hijr au utaipata hiyo, wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata alhayati ad-dunya linaftinahum fihi, usiinue macho yako ukimtazama yule ambaye tumemchanganyishia dunia yake tukampa maua ya dunia ili tumfitinishe, ili tumfitinishe. Ndio Allah anasema zahrata alhayati dunya linaftinahum fihi, tumempa linaftinahum fiha, tumempa pambo ua la dunia, mali, tumfitinishe. Kwa tukufu Islam, Ata ibn Abi Rabah anatushauri anasema hivi, wewe huoni haya? Kitabu chako umewachokesha malaika, wameandika tartara maneno mengi, wakaandika kitabu kimejaa. Wakija kuchunguza kitabu chako kimejaa, ni huyu mtu mpaka kitabu chake kimejaa. Inaonekana kama anamaliza Qur'ani kila mwezi, inaonekana kama mdhukuru Allah kila siku, inaonekana alikuwa anasoma. Kuja kuchunguza kitabu chako hivi, kina mambo ya dunia, basi yale ya dunia madili madili, basi haya hamna, wala hata mambo ya dini hamna, dhikri, swala, nini hamna, mawaidha hamna, Qur'ani hamna.